Nitaangalia namna gani ya kuweza ya nashukuru pia kwa kuweza kupata nafasi ya kushare mambo ya afya. Kwa majina naitwa Allen Masam, kitaaluma ni daktari, na leo tutazungumza afya ya moyo. Tutachambua kuhusu mambo ya moyo, na natambua kila mtu ana moyo, na moyo ni kiungo ama ni organi ambayo ni ya muhimu sana kwa kiumbe chochote kile, na moyo unafanya kazi nyingi sana mwilini mwetu. Kazi kubwa ya kwanza kabisa ambayo ni ya muhimu ni kusaidia kuelekeza damu. Wakati damu kwenye mwili inapoanzia kwenye moyo, damu ambayo ni safi inaingia kwenye, I mean, ikishatoka kuna mahusiano makubwa sana kati ya moyo na mapafu. Lazima pia tuweze kutambua hilo swala. Ndio maana changamoto nyingi za moyo na mapafu zinahusiana sana sana sana. Kwa hiyo moyo kazi yake ni kupampu damu, kazi kubwa sana ya kupampu damu. Tutaangalia wakati damu inapokuwa inatoka, moyo unakusanya damu kutoka sehemu mbalimbali na kuipeleka sehemu mbalimbali za mwilini. Kuna hii damu ambayo unakuta ni oxygenated blood ambayo ina oxygen kutoka kwenye mapafu. Kazi kubwa ya mapafu ni kusafisha damu, aidha kutoa nani ya hewa chafu, carbon dioxide, na unapovuta oxygen ndani inaenda kusafisha damu kwenye mapafu. Damu ile inakuja inaingia kwenye moyo. Kwenye moyo kuna chemba nyingi ambazo inapita moja kwa moja kwenda kwenye sehemu mbalimbali za mwili, aidha kwenye sehemu ya chini ama kwenye sehemu ya juu. Hivyo hivyo moyo huu huu unapokea damu ambayo ni chafu inapoingia sasa mwilini, damu ambayo imetoka mwilini inakusanywa kwenye moyo, inaenda kwenye mapafu kwenda kusafishwa, then inarudishwa kwenye moyo. Kwa hiyo kuna cycle ambayo inakuwepo. Kwa hiyo kuna mahusiano makubwa sana kati ya mapafu na moyo ili iweze kufanya kazi vizuri. Lakini pia moyo ni kiungo ama ni organ ambayo inaanza mapema sana, na hii tutaangalia pale mwanzo kabisa wakati wa embryology ama baada ya fertilization, baada ya yai la mwanamke kukutana na mbegu ya kiume, baada ya fertilization kutokea, hapo ndipo uumbaji unapoanza. Na kutoka kwenye sehemu ya juu hapa ndipo zinapoanza kugawanyika, mgawanyiko unapoanza, na ndani ya siku 20, within 20 days ndio hizi kama strips hizi zinaanza kujitokeza baada ya fertilization, na baada ya hizi huwa zinaanza kubadilika, zinaanza kugawanyika. Ikishagawanyika hapa ziko mbili, then hapa zina fuse kwa pamoja kwa baada ya siku ya 21, either baada ya kufanya tendo la ndoa, kujamiana, ndio fertilization inaanza kutokea hapo sasa. Na hapa ndio uumbaji wa moyo ama moyo unaanza kujitengeneza. Kwa hiyo siku 21 baada ya kujamiana au baada ya fertilization ndipo moyo unaanza kuanza kupata structure yake fulani hivi. Baada ya siku 22 unaweza kubadilika kidogo kidogo, then unaendelea siku ya 23 unaweza kugawanyika. You can see within 28 days baada ya fertilization unaweza kuona structure ya moyo. Kwa hiyo wale ambao wanaotoa mimba either wiki ya kwanza, wiki ya pili, ujue kwamba unafanya mauaji tu ya kutosheleza. Kwa nini? Kwa sababu unakuta tayari uumbaji ushaanza kutokea vizuri sana. Kwa hiyo moyo unaanza mapema kweli kuanza kujitengeneza mwilini mwetu. Na hiyo ndio embryology ama formation ya moyo mwilini mwetu. Kazi kubwa ya moyo kama tulivyozungumza, of course ni kusafirisha damu na kuelekeza damu ipite katika njia moja. Damu lazima ipite katika njia moja kwenye mwili wetu, hakuna mwingiliano wa damu chafu na damu safi. Kwa hiyo kuna separation, na kazi kubwa ambayo inafanya hiyo ni moyo, lakini pia inaweza pia ina regulate damu yetu ikae vizuri, na pia moyo unafanya kazi kubwa sana ya kusafirisha taka mwili ama waste pamoja na nutrients. Kwa hiyo damu inakuwa imebeba vitu vingi sana ambavyo vinasafirishwa. Oxygen inasaidia pia kusaidia kunani ku maintain hata body temperature, lakini pia sio tu hiyo, damu kama moyo pamoja na damu unasaidia sana hata kuweza kusaidia hizi cells, chembe hai za mwili ziweze kusafiri sehemu mbalimbali mwili na kufanya kazi inayoipasa. Hata kinga za mwili pia zinasafirishwa kwenye damu. Kwa hiyo damu inafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo moyo na mishipa ya damu na damu inafanya kazi ya kumaintain mwili wetu ama uhai wetu ukae vizuri. You can see huu ni mshipa wa damu, na katikati ya mshipa wa damu ndipo sasa kunatakiwa kunakuwa kuna pressure yake inapotakiwa ambayo inapita. You can see mshipa wa damu, na hizi ndo cells ama chembe chembe za damu zinapokuwa zinapita kwa msukumo wake, Na hizi ndio zinazo exert pressure. You can see katikati ya huku. Ukisikia mtu ana pressure, kuna pressure ya normal ambayo kila mtu lazima awe nayo, inatokana na huu msukumo wa damu katikati hapa, na hiyo ndo kazi kubwa. Kwa hiyo ukiona moyo unapopampu damu unaenda kuweka kwenye pressure fulani kwenye mishipa yetu ya damu, na hiyo ndo either ikizidi sana ndo unapata shinikizo la juu la damu, lakini pressure huku ikiwa ndogo sana ndiko utakapopata shinikizo la chini la damu. Zote hizo ni changamoto nami ni mfumo tu wa mzunguko wa damu. Ukiona hapa hii ni normal blood pressure ambayo hii ni ya juu na hii ni ya chini, 120 kwa 80. That's the very standard pressure ambayo binadamu yuko nayo. Changes zinaweza zikatokea kutokana na maisha, sometimes ikielevate kidogo huwa hakuna shida sana, lakini the way inavyozidi kuongezeka ndio changamoto zinavyozidi kuwa nyingi zaidi. Utakaposikia mtu anaanza kulalamika pressure iko juu, pressure inamsumbua, basi ni hivi vipimo unakuta vimeshaanza kuongezeka kutoka kwenye 120 kwa 80 vinaweza vikafika 130 kwa 89. Ikifika hapa, hata kama ukienda hospitalini, wengine mtaalamu wa afya anaweza akakushauri tu ku control lifestyle yako uweze na kuweza kurecover tu vizuri, lakini ikishaanza kufika kwenye 140 na kuendelea, hapo ndo changamoto zinaweza kuongezeka kuwa kubwa zaidi, na hapo pia daktari pia atakuangalia, anaweza pia akakupatia matibabu ya kupatia dawa za kuweza kuregulate hiyo pressure. Kwa hiyo pressure ni kitu ambacho cha kawaida, kila mtu ana pressure. Kumbuka hii, this one is the very normal, na hiyo changamoto zinaongezeka mpaka kufikia hivyo, na hiyo ni msukumo wa damu, the way moyo unapokuwa una pump damu, kuna vyumba vya juu na vya chini, hapo ndipo unapoanza kurekodi vitu kama hivyo. You can see this one the normal, the blood nani blood vessel ambapo hapo unaona kabisa iko very normal. Na ukichukua pressure, chukulia mfano kama labda ni bomba la maji, ukilibana kwa pale mbele, kama bomba linatoa maji, ukilibana kwa pale mbele, maji obviously yanaenda kwa mbali kidogo, na hivyo ndivyo utakavyoona pressure, umeongeza pressure. That's the scenario hata kwenye mishipa ya damu inavyotokea. Mshipa wa damu ukiubana, then damu inapita kwa kasi sana, na hiyo ndio scenario ya pressure. Ndio hiyo hapo tumeona kabisa hapa hypertension imeshaanza kutokea. Kwa hypertension ni kutokana na pressure imeshazidi kuwa juu zaidi ya ile normal. Those are the challenges ambazo kwenye pressure zinavyotokea. Kwa hiyo kwa blood pressure changamoto zake ni nyingi sana. Pressure ikiwa kubwa, msukumo utakapokuwa mkubwa, changamoto of course kwenye moyo, kama moyo, misuli pia inaweza pia ikapata changamoto zake, lakini kuna vingi ambavyo vinachangia hiyo pressure ikaongezeka. You can see huu ni mshipa wa damu, katikati kuna hii ambayo vinaota ambayo tunasema ni cholesterol. Vinavyokuwa vinaota hivi kidogo, vinavyoongezeka vinaweza kupunguza diameter ya mshipa wako wa damu. You can see hapa ipo kidogo, na haya ndio mafuta mabaya ambayo yanatokea kwenye mishipa ya damu, sio mafuta ambayo yako nje ya visceral organs, hapana, yapo katika katikati ya mshipa wa damu. You can see diameter ya hapa, mshipa wa damu ulikuwa hapa. Sasa hapa damu ile, assume kwamba damu labda ilikuwa ina ujazo fulani ipite hapa, the same blood inatakiwa ipite katika diameter hii. Obviously itapita, kama lazima ipite, itapita kwa msukumo mkubwa, na the way itakapokuwa inapita hivi, kumbuka kitu ambacho kinaisukuma damu ikapita ni moyo. Kwa yule moyo itabidi ufanye kazi sana maradufu kuweza kusukuma ile damu iweze kupita, na hapo ndo changamoto zinapoanza kutokea. Cholesterol, kila mtu ana cholesterol, we do have a normal cholesterol level ambazo kuna cholesterol zipo zile nzuri na low, na zile mbaya. We have this low density lipoprotein na high density lipoprotein ambazo tunaziona hapa. Hizi low density ambazo lazima ziwe na kiwango, zote lazima ziwe na kiwango ambacho ni sahihi. Hapa unaona kabisa hapa ni 100 milligram per liter, that's the very normal. Ikiwa na hii high density ikiwa ni 60, that's very very normal. Zitakapoanza kubadilika zikaongezeka sasa mpaka 159, changamoto ndio zinaanza kutokea hapo. Mpaka 160 unakuta ipo katika very high risk. Tunavyosema kwamba hizi low density lipoproteins huwa ni mbaya, ndio yale mafuta ambayo ni mabaya, lakini haya mazuri inabidi yawe pia katika level ambayo ni nzuri. You can see yanavyozidi kupungua. Yakipungua sana ni hatari, yanatakiwa yawe level sahihi zaidi. That's the cholesterol level ambayo inatokea. Na cholesterol level, na cholesterol inatokea kwenye mishipa ya damu popote pale, mpaka hata kwenye moyo cholesterol inaweza ikakua ika grow. Nini ambacho kinasababisha cholesterol ikatokea? Our normal lifestyle, ambazo nazo zote hizo zinaleta changamoto ya mbalimbali za magonjwa ya moyo. Na machangamoto ziko nyingi sana za moyo ambazo Nyingine zinaweza tukazicontrol vizuri, lakini pia kuna changamoto nyingine unakuta labda either mtu amezaliwa nazo. Kama mtu amezaliwa nazo, then there is no way, of course kuna kupata either kama ni operation wataweza kufanyiwa hivyo, lakini kuna nyingine unakuta basi ndio bahati mbaya hivyo. Lakini kuna changamoto ambazo ziko life related ambazo kutokana na hizo either cholesterol ama pressure imekuwa kubwa mwilini zinafanya ama sometimes zinafanya moyo unakuwa haugongi vizuri ama haufanyi kazi vizuri. We do have this heart failure. Heart failure inatokea pale ambako tayari moyo hapo ni kufeli tu kwa moyo. Kwa nini imefeli moyo? Haujafanya kazi vizuri, either cholesterol zimesababisha ama pressure imekuwa kubwa, heart failure pia inaweza ikatokea. Lakini pia kuna moyo kuwa mkubwa, cardiomyopathy, moyo unatanuka. Hiyo nayo pia kutokana na pressure ya muda mrefu. Inapokuwepo kwa muda mrefu inafanya misuli iweze kutanuka. Chukulia mfano labda wale ambao wanafanya mazoezi ya kuinua vitu vizito, kabla mtu hajaanza kujazilizia misuli, muscles zinapoanza kukaa pale mwanzoni unakuta yuko very okay with the very small ama la little muscles, lakini with the time anapobeba vitu vizito anajazilizia. Likewise kwenye moyo, moyo unapoanza kusukuma damu sana, nao pia misuli yake nayo inatanuka. Ikitanuka ndo hiyo moyo unakuwa mkubwa, watu wanasema ndio kutanuka kwa moyo ama misuli imetanuka. Lakini pia kuna infection inaweza katokea nje ama ndani ya misuli ya moyo, hiyo pericarditis hiyo nayo pia. Lakini pia kuna hii cardiac arrhythmia. Unajua sometimes hii ni shock. Unasema kwenye moyo nako pia kuna umeme wake, na mara nyingi sana ikitokea changamoto ya umeme kwenye moyo, hiyo ndo tunasema ni cardiac arrest. Ndugu yangu, cardiac arrest ni kitu ambacho kinatokea sometimes. Unaweza kuta labda mtu yuko mzima kabisa, ghafla tu imetokea cardiac arrest. Hii inawapata hata watu ambao wanafanya mazoezi, watu wako michezoni. Nishasikia mara nyingi sana watu wameanguka, mtu ameanguka tu ghafla tu, alikuwa mzima. Of course anaweza kaanguka due to cardiac failure au coronary nani failure, ama akaanguka kwa sababu ya cardiac arrest. Cardiac arrest hii bwana, ikitokea hata maji unaweza ukasahau kuomba, yaani hata umsapoti vipi, mara nyingi ni kifo cha ghafla sana. Au wengine labda kama cardiac failure imetokea, mtu tutampeleka hospitalini, tutampatia dawa, ni rahisi kuweza kusustain life vizuri kupitia hii. Lakini changamoto ya kiumeme huwa ni changamoto ambayo ni mbaya sana sana sana, lakini pia tunaweza tukaishi vizuri kuweza kucontrol hiyo. Lakini sio tu hiyo, kuna valve ile ambazo zinaelekeza damu elekee katika njia moja, nazo pia ni sehemu ya changamoto ambazo zinaweza pia zikatokea kwenye moyo. Changamoto za moyo ziko nyingi, hizo kama hizo cholesterol ambazo tumezungumzia, mapigo ya moyo ambayo hayaeleweki, lakini pia hata heart infections, maambukizi. Maambukizi mara nyingi sana watu tumekuwa tukienda labda hospitalini ama mkienda mahospitalini mnaambiwa labda damu chafu, au sometimes unaambiwa labda na blood infection, lugha rahisi blood infection. Ukiangalia either kuna viral infection au bacterial infection, unaweza ukajiuliza hizo infections zinatokea wapi? Infections zinaweza katokea popote pale, bakteria wako sehemu mbalimbali, lakini unapokuwa unapata infection, damu imeshapata bacteria wale, basi ndio hapo unapata blood infection. Kuna sehemu nyingi ambazo unaweza ukapata hizo infection, lakini sehemu kubwa kabisa ni kutoka kwenye kinywa. Oral cavity. Oral cavity inakuwa considered kama ndio sehemu ambayo kuna bacteria wengi kweli kweli. Of course ndio sehemu ambayo inaongoza kuwa na bacteria wengi kwenye mwili wa binadamu. Of course ikifuatiwa na sehemu ya tumboni nako pia kuna bacteria wengi. Kwa mfumo wa chakula wote una bacteria wengi kweli kweli. Of course kuna wengine of course kwenye sehemu mbalimbali za mwili pia zikawa pia zina bacteria wa kutosheleza, lakini hizo ndo sehemu very common ambapo unakuta kuna bacteria wengi. Most likely wanaweza pia waka lead to blood infection ambao watu wengi sana wanaweza wakazipata. Angalia, kuna watu wengi sana wanapata changamoto ya kuwa na afya mbovu ya kinywa, either meno kutoboka. Tayari ukishakuwa limetoboka jino ama upata infection kwenye fizi, ni rahisi sana. Kuna mahusiano makubwa sana kati ya kinywa, mishipa ya damu na moyo, na ndio rahisi sana kuweza kupata infection ya blood infection, lakini pia hata infection kwenye moyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia afya ya kinywa. Kwa nini? Kwa sababu ina mahusiano makubwa sana na mfumo na mzunguko wa damu. Kwa hiyo ni wengi sana wanapata blood infection kwa sababu due to hii. Kwa hiyo sio tu unakaa na meno yametoboka ama kinywa kichafu ama kinywa kieleweki, unaweza kupata magonjwa mbalimbali pia ya moyo ambayo watu wengi wanaweza pia wasiwe wanaelewa.
Ikitokea hivyo unaweza kupata infection, you can see endocarditis hapa. Hapa ndo kwenye zile valve pamepata nani, imekuwa inflamed, inflammation ishatokea, bacteria wamefika hadi hapa, na wakifika hapa kuna sehemu wakifika inakuwa ni changamoto zaidi. Kwa hiyo bacteria wanaenda sehemu mbalimbali. Kumbuka damu inazunguka mwili mzima, kwa hiyo ni rahisi kusambaa kwa bakteria kutoka sehemu moja kwenda kwenye sehemu nyingine kwa haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa makini sana kwenye afya zetu kupitia vitu kama hivyo. Lakini pia changamoto nyingine za kutokana na afya ya moyo ama changamoto ya moyo mtu anaweza kaipata ni heart attack hiyo ambayo unakuta either ni cholesterol ikienda kuziba kwenye mshipa wa damu, mshipa mkubwa wa damu hapa. Ikitokea hapa kwenye moyo ndio tunapata hiyo heart attack. Unakuta kama kitu kimeenda kuziba hapa, kwa hiyo ile eneo lote hili alipate supply nzuri ya damu. Kinachofuata ni cardiac attack, heart attack. Kinachofuata heart failure, moyo unafeli. Mazingira tu ya kawaida hayo yanaweza katokea sana. Kwa hiyo cholesterol inakuwa imechangia. Likewise ikitokea pia kwenye ubongo ikitokea hizo macholesterol hayo yakafika kwenye ubongo yana block. Yakiblock unakuta sasa kwenye sehemu fulani ya ubongo haisafirishwi damu, damu haifiki. Kumbuka damu inabeba nutrients, inabeba vitu kibao. So unakuta hilo eneo hilo limekosa hivyo vitu vyote hivyo, eventually linakuwa kama vile linakauka, unapata stroke. Hiyo ni aina moja ya stroke. Ikitokea labda mshipa umepasuka, tunapata aina nyingine ya stroke. Of course kuna hiyo hemorrhagic stroke na ischemic stroke. Kutokana na hizo ni aina za stroke, kutokana either ni cholesterol imeenda kublock ama ni mshipa umepasuka. Ukipasuka basi damu inaanza kusambaa sehemu mbalimbali, unapata stroke, aina nyingine ya stroke. Yote hiyo ni kutokana na moyo kufeli ama mazingira ya moyo kutokuwa mazuri zaidi. Kumbuka tumezungumza mambo ya moyo kutanuka. Moyo kutanuka, this one is the very normal heart, ipo mazingira tu ya kawaida. Unapokuwa unatanuka, utasikia mtu bwana, moyo wake umekuwa mkubwa, ndio scenario inakuwa kama hivi ndugu zanguni. Kwa hiyo tulinde sana moyo usije ukatanuka. Tufanye mazoezi ya kutosheleza, tuishi vizuri, tuepuke kutanuka kwa moyo. Kutanuka kwa moyo ni hatari kubwa sana. Unaona? Moyo jinsi unapokuwa umetanuka. Kwa hiyo na kutanuka kwa moyo, changamoto tunaweza kurudisha ni maisha, ni mapambano tena mengine ya kuweka afya nzuri zaidi. Kwa hiyo moyo kuwa mkubwa inachangiwa sana sana na presha ya muda mrefu, lakini pia hata maambukizi ya muda mrefu pia, na sio tu hiyo, hata tumor. Umeona kuna unaweza tukapata makansa hayo. Kuna kansa ambazo zinakuwa zinakuwa kama katika mfumo wa tumor hizo, lakini sio tu hiyo, hata moyo kutokupiga vizuri, unakuta moyo hauna mapigo ya consistency ambayo mapigo ambayo yanayoeleweka. Yote hayo yanachangia moyo kuweza kutokufanya kazi vizuri. Eventually unaweza pia ukapata moyo kutanuka mazingira kama hayo. Hiyo ndio vitu ambavyo vinaweza vikatokea. Na lakini pia kuna scenario nyingine ambayo tunasema ni hypotension. Hypotension hii sio ugonjwa. Shinikizo la chini la damu sio ugonjwa. Hii ni either damu imekuwa ndogo sana mwilini ama mshipa wa damu umetanuka. Either ukatanuka, kama umetanuka obvious kinacho ambacho kipo ndani kinakuwa ni kidogo. Na ndio maana kwamba ukiangalia mtu ambaye mwenye shinikizo la chini la damu ama mwenye pressure ya kushuka, utakuta either kuna sehemu damu imepotea. Imepotea kwa mazingira gani? Kuna kina dada wanakuwa siku za period damu inapotea, wanaweza pia wakatend kwenda kupata low blood pressure mara nyingi sana. Kuna wengine labda wana vimbe za hapa na pale, imetokea pia damu imepotea, imevilia somewhere, anapata hiyo low blood pressure. Imetokea labda mtu wana zile vimbe fibroids, nazo pia zinafyonza damu kwa kiasi kikubwa, mtu anaweza kateni pia kuwa na low blood pressure. Unaona? Lakini pia sometimes kuna mwingine anaweza akapoteza maji mengi, dehydration. Ndio maana hata mwingine akiweza hata akatapika sana. Unapotapika, unapotoa maji mwilini, volume ya maji inapungua. Ndio maana wale ambao wanapambana na kupunguza uzito wanakuambia ukitumia hii bwana unaharisha, yani ukiharisha unajisikia vizuri. My friend, unajipeleka katika kwenye hali mbaya ya kiafya. Kwa nini? Kwa sababu kwanza pressure inakuwa imeshuka, volume ya fluid mwilini imepungua. Wewe unafurahia kupungua ama kuharisha, unaona kabisa kwamba it's very okay, while in health wise it's not okay at all. Ni muhimu sana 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 Kutokuharisha unnecessarily. Usijiharishie tu kwamba unapungua, bwana nimepungua, hapana. Vitu vizuri huwa havikupunguzi kwa kuharisha kwa njia hiyo. Hiyo ndo hypotension, low blood pressure ambayo inaweza ikatokea hiyo. Lakini pia mwingine utakuta labda na changamoto ya mishipa ya bone marrows, inaweza pia damu haizalishwi vizuri, figo zimeanza kusumbua. Vitu hivyo nao pia vikitokea, mtu anaweza aka tend to low blood pressure ama tunaweza tukasema hypotension. Yako kuna wengine of course wanakuwa labda na magonjwa mengine, inaweza pia kumsababishia magonjwa ya damu, anemia. Umeona kuna saratani za mbalimbali za pia zikatokea. Kwa low blood pressure unakuta sio ugonjwa, ila kuna sababu ambayo imesababisha ile low blood pressure ikatokea. Yes. Na pressure normal ya pressure ya kawaida 120 kwa 80 kama tulivyoangalia, ikipungua kidogo it's very okay, lakini inapozidi kupungua ikafika 90 kwa 60, sijui ngapi huko, 60 kwa 40 mpaka inafika 50 kwa 30 na ngapi huko, basi huko ndo unakuta una hali mbaya, pressure imekuwa ya chini sana sana sana. Ni muhimu ku maintain pressure yako iwe at very normal, na tutaangalia nini ukifanyike ili uweze ku maintain pressure yako at very normal. Changamoto za moyo zipo nyingi na dalili zake ziko very common. Kuna ambazo tunazifahamu, nyingine hatuzifahamu sana. Moja kati ya vitu ambavyo mtu unaweza ukavisikia mtaani ama ukasikia mtu anavizungumza, unaweza ukaanza kuhisi kwamba anaweza kuwa changamoto ya moyo ni maumivu kwenye kifua. Na maumivu ya kifua yanaweza yakaambatana aidha kwenda katika sehemu ya mgongoni hivi kidogo, na utasikia maumivu mengine, wanaweza kuambia bwana, upande wa kushoto bwana unavuta kweli kweli, anashindwa kuelezea, au mwingine atakwambia ni mgongoni anapata maumivu, lakini ukiangalia unasikia ni upande wa kushoto, unaweza kujua okay, hii ni dalili, hii hapa ndio kwenye moyo, you see. Lakini pia mwingine anakuwa anapumua kwa shida sana, anapata shida sana kwenye kuvuta hewa. Kumbuka tulielezea kwamba kuna mahusiano makubwa sana kati ya moyo na mapafu. Sasa mapafu wakati wa kutoa carbon dioxide nje na kuvuta oxygen ndani, pale sasa unakuta mtu damu haijatoka nyingi ya kutosheleza, na pia unahitaji fulani iweze kuingia ndani. Kwa hiyo unapata changamoto kwenye kupumua. Hiyo nayo pia inaweza ikatokea sana. Na mwingine anakuwa na mapigo ya moyo ambayo hayaeleweki. Mara mtu anakuwa anasikia kama vile moyo unagongea mgongoni, mara moyo unasikia tumboni, yani moyo hana regular heartbeat. Mtu mwingine anakuambia sasa, yani mimi moyo wangu hata siusikii vizuri, yani sielewi kabisa, anashindwa hata kuelewa hiyo changamoto ya hiyo. Lakini pia mwingine labda akitembea umbali fulani anakuambia nikitembea tu nachoka, au nikipanda kamlima fulani yani nachoka kweli kweli, nasikia kama vile kama moyo unataka kutoka. Those are the dalili ambazo watu wengi sana wanaweza wakazielezea in a very normal way. Lakini pia mwingine anakuwa anachoka choka sana, anachoka choka kweli kweli. Kwa nini anachoka choka? Kwa sababu damu imekuwa either haina pressure ya kutosheleza, damu haifiki sehemu husika, ama la damu haina nutrients za kutosheleza tayari. Therefore anaweza ni rahisi sana kuweza kuexpress kama vile na pressure, lakini unasikia sana anakuwa anachoka choka ovyo, nutrients zimepungua, damu iko very weak. Those are the challenges ambazo watu wengi wanazipata kupitia hiyo. Na pia wengine wanaweza kusikia hata kuvimba kwa miguu na vitu kama hivyo, kuchoka choka ovyo kama nilivyozungumzia, ndivyo ndio dalili ambazo wanakuwa wanazipata mara nyingi. Umeona shortness of breath inatokea hiyo, wanachoka choka ovyo kama nilivyo, sometimes mpaka confusion. Mwingine anakuwa kama vile kuchanganyikiwa kabisa, haeleweki eleweki. Na pia sometimes unaweza pia mtu akapata hata kikohozi. Unajua kuna kukohoa ambako kuna relate pia na machangamoto ya moyo, inaweza pia zikatokea. Na sometimes hata mwili, tumbo kama tumbo nako pia linakuwa halieleweki eleweki. Kumbuka moyo ni engine ya mwili wetu, unafanya kazi ya kusupply nutrients na kusaidia kuweza kuondoa uchafu mwilini ama kusafirisha taka hizo na kuweza kuzifikisha sehemu mbalimbali. Damu inabeba vitu vingi kweli kweli. Lakini pia sometimes pia kukosa hata usingizi, umeona inatokea hivyo, changamoto nyingine hiyo. Kwa hizo ni dalili ambazo mtu anaweza akazielezea kwamba anapata changamoto ambazo ukikaa deep in utajua kabisa huyu anaweza akawa ana changamoto ya moyo. Kuna hiyo pitting edema. Hii ni miguu inakuwa inabonyea. Unajua, na hiyo kwa nini? Kwa sababu nakuta maji yamepungua sana mwilini. Na hii pitting edema ni kama vile ukichukua kidole ukabonyeza kwenye miguu inakuwa imevimba, panaweka shimo fulani hivi. Ikitokea hivyo inaweza ikawa either changamoto ya moyo Hata figo pia zinaweza pia zika associate na vitu kama hivyo. Kama mtu sio mjamzito imetokea hivyo, basi check up ni vyema mtu akafanya check up ya moyo na figo kupitia utakapoanza kuona miguu imevimba na ukibonyeza inaweza kubonyezeka, inakuachia kashimo fulani hivi kwa sekunde kadhaa. Na hiyo kuna grade zake za kuweza kuweka shimo. Kuna grade ya awali ambayo ni milimita chache tu. Kadri inavyozidi kwenda ndivyo changamoto zinavyozidi kuongezeka zaidi. Kuna mwingine unaweza ukaweka ukabonyeza hapo, mnapiga story we dakika tatu mbili, he, bado shimo liko vile vile. Hiyo ni changamoto nyingine, utakuta moyo tayari umeshaanza kuna changamoto ya moyo, na mara nyingi utakuta either moyo umetanuka au moyo haufanyi kazi vizuri. Changamoto ziko nyingi ambazo zinaweza zikasababisha pressure iko juu, vyote hivyo vinasababisha they are due, I mean, viko kutokana na moyo kutokufanya kazi vizuri. Hypertension ni changamoto ambayo tunaipata kwa sababu mbalimbali. Moja vitu ambavyo vinavyochangia ikatokea pressure inakuwa haieleweki sasa ni iko ambayo kutokana na kuzaliwa. Sasa hivi familia nyingi tayari familial tendency, kana kwamba kama mzazi wako ama wazazi mmoja au wote walikuwa wana hiyo experience ya pressure, kuna nafasi kubwa ya mtoto ama watoto ama wajukuu pia kuweza kupata changamoto kama hiyo. Kwa hiyo ni vizuri pia ukaangalia kwenye familia yako vile vinasaba. Kwa hiyo inakuwa inaenda, it's a genetical issues. Kwa hiyo kama ipo basi na wewe pia, sisi ambao tupo sasa tuangalie, tu take precautions, vitu ya ziada ili kutokuja kuwa na changamoto hizo za hapo baadaye. Kwa hiyo tunaangalia kifamilia, moja kati ya changamoto ambayo ipo kifamilia, lakini pia inahusisha sana na alcohol, unywaji wa pombe sana. Of course science inatuambia kwa kiasi kikubwa, lakini kama pombe ina madhara, kwa nini sasa uitumie na madhara yake? Na hakuna changamoto ya pressure ambayo haihusishi na alcohol au sigara. Yawezekana labda wewe hunywi pombe, lakini unakaa na wanaovuta sigara, tayari wewe ambao umekaa pembeni unapata madhara makubwa sana ya sigara kutoka zaidi hata yule ambaye anayevuta. Lakini pia kuna ile changamoto nyingine ni kuwa na low calcium, low potassium, low magnesium. Hizi minerals hizi nazo zikipungua mwilini nazo pia zinachangia sana kwenye pressure. Tutaangalia baadaye namna gani zinavyoweza ku control pressure pia. Tunajua, tunaamini, hiyo tunafahamu kabisa chumvi ni mbaya kwenye pressure. Najua tunaambiwa table salt, of course, chumvi ambayo haijaiva ni mbaya sana kwenye pressure. Kama una pressure ukanywa na chumvi ukala na ile table salt, unajiwekea tu kaburi la haraka haraka tu. Lakini pia we do have stress, nayo pia inachangia sana kwenye hypertension, chumvi hii ambayo nimeshaizungumzia, na obesity, unene uliopindukia. Unene uliopindukia nao unachangia kwa kiasi kikubwa kuwa na pressure. Na kuna tofauti kubwa kati ya mafuta yaliyoko katika visceral organs na cholesterol, mafuta ambayo yapo kwenye mishipa ya damu. Mtu anaweza akawa ni mnene, yes, lakini akawa ana bahati ya kutokuwa na hizo cholesterol nyingi, lakini pia unaweza ukawa ni mwembamba ukawa na cholesterol nyingi. Lakini mafuta ambayo ni mabaya sana kabisa kwenye pressure ni hizo ambayo ni macholesterol ambayo yapo katika mshipa wa damu. Lakini hata ukiwa mnene kuna mahusiano makubwa sana ya pressure. Kwa nini? Kwa sababu kinapozidi kuwa mnene zaidi, pia hata moyo una overwork, kwa hiyo moyo unakuwa hufanyi kazi vizuri, umeona? Kwa hiyo ni rahisi pia kuuchosha moyo. Kwa hiyo ni muhimu sana ku maintain uzito wako at a very normal way. Inactivity, kutokufanya mazoezi mara kwa mara, nayo pia inachangia sana kwenye changamoto ya moyo. Tumevizungumza hivi: pombe, sigara, chumvi hizo, unene uliopindukia, wote huo tuweze kucontrol kwenye kuwa na afya nzuri. Matumizi holela ya madawa kama haya, ziko dawa ambazo zinachangia sana kwenye pressure. Tunashauriwa ni vizuri ukaishi bila kuwa na dawa, bila kutumia madawa, na it's very important ukafanya chakula chako ikawa dawa. Najua hiyo ndio swala la msingi, lakini kuna watu kila siku lazima atumie hizi dawa. Imeshatokea hivyo, lakini ni muhimu sana kujilinda kutokufikia stage ya kwanza kutumia madawa kama hayo. Kwa nini? Kwa sababu unaathiri moyo, unaathiri afya yako kwa ujumla, na moyo utakapoanza kuathirika tayari changamoto nyingi zinakuja za kiafya. Kuna hizo stress, changamoto ya ma stress. Kuna vitu vingine ambavyo you can avoid them. Kuna stress ambazo of course ni za kawaida, Binadamu bila kuwa na msongo wa mawazo, bila kuwa na mawazo, sisemi msongo, kuwa na mawazo ni muhimu. Kuna mawazo ya vitu vya msingi, lakini kuna mawazo ya unnecessary ambayo huna haja ya kuyakeep kwenye moyo, ambayo yanakuletea changamoto nyingine za kiafya. Kwa hiyo it's very important to kujifunza namna gani ya kuhandle stress ama kumanage those stress za maisha tu ya kawaida. Zote hizo zinachangia hivyo, lakini pia kingine ambacho kinachangia kwenye mambo yetu ya moyo, afya za moyo na afya kwa ujumla ni teknolojia nayo. Teknolojia nayo pia ina faida na hasara zake. Unajua hizi teknolojia, mfano kama zamani simu zilikuwa hivi, hata changamoto ya magonjwa hazikuwa kwa kiasi kikubwa. Of course hata mionzi nayo pia, tunasema sasa hivi mionzi haipo, lakini kwa kiasi kikubwa pia simu hizi zina mionzi, zina vitu vingi sana. Unajua sayansi of course inakuja na faida zake na hasara zake. Faida zake maendeleo haya yanarahisisha vitu vingi sana, lakini kiafya mengi sana yanaenda kuathiri afya zetu. I can tell you. Unajua zamani simu zimeshabadilika kupita maelezo mpaka tulikofikia sasa hivi, changes zote hivi. Hata ukiangalia hata magonjwa sasa hivi ndio yameongezeka sana. Umeona kuna mionzi ya ajabu ajabu, lakini pia hata informations, it's so easy to pass information from one point to another through these phones na nini, stress zinaweza zikaongezeka. Kwa hiyo there is so many different ways za kuweza kuelezea kana kwamba teknolojia inaathiri vipi moyo ama afya kwa ujumla. Si vitu kama hivyo. Hivi ni vyakula vya msingi vya kuweza kumaintain kwenye kuwa na moyo mzuri. Of course vyakula ambavyo vyenye fiber, vyakula ambavyo vina madini kama haya, vitamin C, folic products, omega 3 and olive oil. Haya, hivi ni vyakula very important diet kwa ajili ya kuwa na moyo mzuri. Kwa hiyo ni muhimu kuwa navyo, lakini sasa changamoto ni kwamba sasa hivi maendeleo yameshabadilika sana, hivi vitu navyo hatuvipati. Kwa nini? Kwa sababu ya genetic modified organisms. Sayansi imetuharibu sana kwenye afya zetu. Siku hizi vyakula vimeshabadilika sana sana sana. Vyakula ambavyo tulikuwa tunavipata zamani vizuri, siku hizi havipo tena katika mazingira ya kawaida. Ukiangalia hata siku hizi ma apple siku hizi unakuta ukila kama pamba fulani hivi because of genetic engineering. Umeona zinaharibu sana vitu kama hivi. Tunapata vyakula vya ajabu. Sasa hivi tunakula matikiti ambayo ni matunda mazuri kwa ajili ya afya ya moyo. Of course apple ni matikiti ni mazuri, lakini sasa matikiti ya siku hizi unakuta mbegu ni kubwa. Unajua hata mbegu za matikiti ni muhimu pia uzitafune. Lakini siku hizi unakula tikiti unakuta mbegu ni kubwa kweli kweli, haitafuniki. Sasa matikiti tunashangaa. Na matikiti zamani tulikuwa tunalima kwa muda mrefu, sasa hivi ni muda mfupi. Pia katika vyakula kama hivi, yote hivi inaenda kuathiri afya yetu ya moyo kwa kiasi kikubwa. Hawa kuku, me I do remember tushai kufuga fuga kuku, na pia kuna wengine pia washai kufuga fuga kuku. Hawa broilers ambao Dar es Salaam ndio wanakula kwa kiasi kikubwa. Haki mikoani, sisi mikoani wa broilers tunawapata kwa nadra sana. Unakuta kuku zamani walikuwa wanakaa wiki 6. Wiki 6 mpaka wiki 7 ndio unaanza kuuza kuku. Lakini siku hizi kwa naongea na ndugu yangu mmoja anafuga kuku, ananiambia siku hizi wiki 2 mpaka wiki 3. Yaani wiki 3 umechelewa kweli kweli. Yaani unafuga kuku kwa wiki 3. Hebu fikiria kuku wiki 3 unakula kitu gani humo ndani? Dawa ambazo unazozitumia ndugu zangu ni hatari. Umeona, ni hatari sana. Kwa hiyo ni vitu vingi sana vinatumika kuweza kuwakuza hao kuku haraka haraka within 2 to 3 weeks mtu unakula. Umeona? Kwa hiyo changamoto ni maendeleo hayo, lakini pia na athari kwenye afya zetu. Umeona, kuna ng'ombe, sisi tukiwa tumekaa kijijini ng'ombe tumefuga, unakamua lita 1 asubuhi au 1.5 asubuhi na jioni. Lakini siku hizi ng'ombe wa siku hizi tunakamua ndoo asubuhi, ndoo jioni. Maziwa siku hizi hata hayana nutrients. Kwa tunajua kama kwenye maziwa kuna calcium, lakini maziwa siku hizi ukinywa ni maji tupu. Yuko mtu alishafanyaga utafiti I think kwenye chuo cha SUA, akasema kabisa kwamba maziwa siku hizi hayana nutrients ya kutosheleza. Kwa hiyo unaweza ukasema unakunywa maziwa huko, kumbe unakunywa maji tu. Teknolojia hiyo imekuja. Unajua hii teknolojia kama nilivyozungumza inakuja kwa ajili ya kuangalia more production of what I can say ni kwamba ni wanaangalia uzalishaji wa high quality but low high quantity but low quality. Yaani quantity inakuwa ni kubwa sana, ujazo wa mazao unakuwa ni mkubwa, lakini ubora quality wise iko very minimal, na quality tumeshaisahau sana kwenye vitu vingi. Yote hiyo ndio inaleta changamoto za afya ambazo sasa hivi ndio tunaanza kulalamika.
Mara sasa hivi unaona mtoto mdogo tu amenenepeana, mara unaweza kushangaa tu mtoto mdogo tu ndevu zinaota mapema sana, tunakula ovyo. Mara unaweza kushangaa tu siku hizi watu miaka 20, 20 na ngapi tayari watu wana mvi. Maisha yashabadilika sana, vyakula tunakula ovyo hivi. Umeona, of course kuna mvi za kurithi kifamilia, lakini kuna mvi nyingine ni matatizo tu kutokana na vyakula vyetu tunavyokula kula ovyo. Unaona, mara mtu kidogo tu moyo haufanyi kazi vizuri. Siku hizi kesi za kwenda kufanya operation, tunashukuru Mungu sasa hivi hapa Tanzania ziko zinafanyika, lakini zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Changamoto za afya zimekuwa ni nyingi sana kwa sababu tu ya teknolojia ambayo tuko nayo. You see, mboga mboga kama hizo, matumizi ya madawa kwenye vyakula vyetu, kwenye mazao yetu. Shaulizaga hili swali mara nyingi sana kwamba mara nyingi ukienda sokoni, mboga ipi ambayo utakayoichagua, hii iliyotobolewa ama hii ambayo ni nzuri? Wengi wao sana wanapenda sana hii ambayo ni nzuri kwa sababu of course ya muonekano, lakini kiuhalisia hii ni mboga ambayo imewekewa madawa, ndio maana wadudu hawa hawezi kusogea. Lakini hii ni mboga ambayo haijawekewa madawa, ambayo ni nzuri kwenda kula, it's very good for health, lakini kwa muonekano ni mbaya. But this one is very good kwa muonekano, lakini kiafya ni mbaya. Ndivyo tumefikia. Lakini ukaenda sokoni huku dada ukamwagiza sokoni akanunua mboga hizi, unaweza kaambia mbona umenunua mboga mbovu, mboga zimeoza. Kumbe ndo mboga nzuri kiafya. Pamoja na hivyo pia kwenye kupika nako pia tuna we do overcooking na vitu kama hivyo. Vitu hivyo vinachangia sana kwenye afya ya ujumla kuwa mbovu na moyo wetu unakuwa unashindwa kufanya kazi vizuri. But we thank God that we do have solutions. Solution ya kuweza kuwa na afya, ya kuweza kuwa na afya nzuri zaidi. Solutions zipo nyingi sana, ambazo kikubwa cha msingi ili uweze kuwa na moyo mzuri, uweze kuwa na afya sahihi, cha msingi ni kufanya kula vyakula ambavyo vina mafuta ama vina wanga kwa kiasi kidogo sana. Chakula chetu more of proteins. Vyakula vya protein tunajua kabisa vinajenga mwili, vyakula vya wanga vinaongeza joto mwilini, lakini sasa hivi tunahitaji zaidi more of proteins kuliko more of vyakula vya wanga kwenye diet yetu. Kwa hiyo tuangalie sana vyakula ambavyo tunavyokula, lakini pia vyakula vingi sana sasa hivi tunakula vyakula ambavyo vimekobolewa sana. Watu wanakula sembe sana, ugali wa sembe. Kuna watu wengi bwana sasa hivi wanakula sembe jamani, mpaka dakika mpaka mazingira haya. Ugali mzuri ni wa dona. Unaona sembe unakuta unakoboa, unaondoa kila kitu, then unakula, una enjoy. Ni changamoto sana. Tule vyakula vizuri, tule ugali vizuri, kama ni ugali ni nini kwa kiasi hicho, kwa sababu ya zile fibers. Unapoenda kukoboa unaondoa zile fibers, unaondoa nutrients. Tunakula makapi. Kuna mtu anasema kwamba panya huwa na akili zaidi, anaenda kula kile kiini, anakuachia kile ambacho ni kibaya, ambacho sisi huwa ndo tunakula na kuweza kuishi maisha ya kawaida. Lakini pia kuwa na usafi tu wa kawaida, kusafisha kinywa, nimeshazungumzia kule afya ya kinywa, na hii nimeileta kwa sababu ya infection. Watu wengi sana, kuna siku nilipata hilo swali eti kwa nini watu wengi wanapata blood infection na kuwa inatokea tokea vipi, na ndio maana nikaona pia niweze kushare hiyo. Blood infection inatokea sana kwenye afya ya kinywa, achilia mbali labda kwenye kujikata sehemu mbalimbali na vitu kama, lakini hiyo ndo sehemu moja ambayo inaweza kuleta pia blood infection. Lakini cha msingi pia tule vyakula vyenye fiber, vitu kama hivyo, tufanye mazoezi. Mazoezi ni ya msingi sana, na kufanya check up ya afya zetu. Hizi ni tabia nzuri za kuweza ku maintain afya yetu na ku maintain uzito, nao pia ni kitu cha msingi kwenye kuwa na afya nzuri. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kuweza ku maintain kwenye kuwa na afya. Tunaambiwa kabisa drink less alcohol. Unajua wanasayansi hawakunyimi kwenye kunywa pombe kwa sababu alcohol ina faida kwenye afya, lakini mwili wetu nao pia una tendency ya kuzalisha hiyo alcohol. Wazungu wanakwambia kinywa ukipata ka wine kwa ajili ya digestion is very okay, lakini mwili wako nao pia unazalisha hizo alcohol kwa ajili ya digestion. So sometimes ukiwa unakula vizuri, there is no way ukahitaji an extra au external alcohol nyingine yoyote ile. Cha msingi pia ni kureduce stress, umeona, manage your cholesterol level, pressure yako ikae vizuri, blood sugar yako ikae vizuri, body check up yako ikae vizuri, fanya mazoezi yako, acha kuvuta sigara, kaa mbali na wanaovuta sigara, acha kutumia madawa ya hapa na pale, kula vyakula vyenye fibers. Ukifanya hayo basi unakuwa una maintain uzito wako in a very normal way, basi utakuwa una afya nzuri ya mfumo wa mzunguko wa damu, Moyo wako utakaa super sana, maisha yatakuwa yanaendelea. Lakini pia it's very important kwa matumizi ya antioxidants. Antioxidants ni vitu ambavyo vinapambana na zile taka mwili ambazo ni free radicals. Kumbuka utakuwa either umekula vitu vibaya, either miale ya jua, jua linatupiga, tuna mwili wetu tuna absorb vitu, umekunywa vitu ambavyo drinks ambazo they are not very healthy. Wengine wanakunywa Pepsi, unaona, wengine wanakunywa kabia fulani hivi amazing, wengine wanapata kanyama, si nyama mara kwa mara, eh. Wengine wanapata, of course nyama zipo nyingi, kuna white meat na red meat. Kwa hiyo tunashauriwa kupata white meat zaidi more than the red meat hizo. Lakini pia wengine ndo hiyo nakwambia, kila weekend inabidi upate kitimoto kidogo. Wengine wanajifunika kwamba kitimoto bwana ni white meat bwana, kwa haina shida, lakini kwenye nyama ambayo ina minyoo ya kutosheleza ni kitimoto. Kwa hiyo pia ni mbaya sana kiafya kutokana tu na mazingira hayo, lakini ndo hivyo. Kwa hiyo the way tunavyokula hovyo inachangia sana kwenye afya mbaya. Kwa antioxidant zinaenda kupambana kuweza kuondoa hizo takamwili, hizo free radicals ambao mwili umeviabsorb kutokana na accumulation ya vitu vingi. Stress nazo pia zinaanza kutuharibu. Kwa antioxidants zinapambana nazo. Kwa antioxidants ni vinaweza vikawa ni minerals ama ni nutrients ambazo kazi yake kubwa sana, hizo antioxidant zina support kidney function, zina support mafigo yako ifanye kazi vizuri, lakini pia inasaidia sana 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 ku maintain hata vision yako, mzunguko wako wa damu ukae vizuri, ina improve quality of sleep. Ukitumia antioxidant vizuri, hata kulala unalala vizuri. Kwa nini? Kwa sababu unaenda kuondoa kama vile zile taka mwili, zile uchafu uchafu ambao upo, zile ambao tunasema ni ndo free radicals zinaondoka mwilini mwako. Lakini sio tu hiyo, inaenda kusaidia sana kuongeza kinga yako, kuimprove kinga yako ya mwili. Kinga yako ya mwili inapambana na changamoto nyingi za kiafya. So antioxidants are very very important kwenye afya zetu. Lakini sio tu hiyo, pia zina reduce obesity. Unapoondoa free radicals mwilini mwako kwa kutumia antioxidants, tayari unakuwa na muonekano mzuri, hata ngozi yako pia inakuwa vizuri, mzunguko wako wa damu unakaa vizuri, na ukifanya hivyo moyo wako unakuwa unapata relief. Relief utakayoipata unakuwa very okay. Lakini sio tu hiyo, pia they have an anti-aging effect, inapunguza kasi ya kuzeeka. Mara nyingi sana kuna watu wanazeeka kwa spidi ya ajabu sana kwa sababu tu ya mfumo tu wa maisha, tunakula kula ovyo, hatupumziki vya kutosha, umeona stress za ambazo unnecessary ma stress, umeona zote hayo zinakufanya unaanza kuzeeka zeeka ovyo, umeona. Kwa hiyo lakini sio tu hiyo, hata mfumo tu wa upumuaji nao pia unakuwa maintain with very strong antioxidants. So antioxidants are very very important kwenye sio tu afya ya moyo, afya yako yote ikae vizuri. Yuko huyu bwana alisema kabisa, huwa anapenda sana kuitumia, exercise is king, nutrition is queen. Putting them together and you have got a kingdom. Kingdom inatokana na ufalme ambao unatokana na mazoezi, lakini sio tu mazoezi na nutrition. Ukila vizuri, ukapata vitu vizuri, ukafanya mazoezi, basi tutaurithi ufalme, na ufalme wetu ndio huo sasa. Kwa hiyo hivi ni vitu vile ambavyo lazima viende hand to hand. Lakini sio, kuna huyu mwingine ambaye naye amesema kabisa kwamba magonjwa mengi ambayo watu wengi wanayafahamu yanaweza yanakuwa traced kutokana na nutrition deficiency, upungufu wa virutubisho. Magonjwa mengi ambayo watu wengi sana wanayafahamu yanatokana na upungufu wa virutubisho, nutritional issues. Ukiangalia magonjwa ambayo ukipata nutrition nzuri, there is no ukapata magonjwa ambayo unayoyajua jua, labda magonjwa ambayo unaweza ambayo unaweza labda ukashindwa kuyaepuka, labda ni yale ya ajali. Ajali of course hiyo, hata kama ukiwa na nutrition za kutosheleza, kama ajali ipo inakupiga tu, kwa hiyo inatokea hivyo. Lakini kwa magonjwa ambayo tunayafahamu walio wengi, basi ni kuweka lishe ikae vizuri. Lishe ikae vizuri, afya yako inakaa vizuri, afya ya moyo inakuwa iko stable. Kumbuka hizi nutrition supplements ama hivi ambavyo tunasema ni antioxidants, lengo lake kubwa ni kuprevent magonjwa, sio mpaka upate magonjwa unaweza kutumia hizo antioxidant, hapana. Lakini pia ni kumaintain afya yako vizuri, ni kustimulate cells zako zikae vizuri na kurenew cells pia. Hiyo ndio kitu cha msingi sana ambazo vinakuwa vinafanyika hapo. Improving health, they do improve your health. Nutrition supplements, antioxidants hizo zote ni muhimu, zina control and regulate Kuregulate mwili wako, zina regulate either pressure, zina kuregulate either sukari yako ikae vizuri, kufanya seli zako zianze kujizalisha vizuri. Those are the important factors kwa ajili ya ambazo they are due to hiyo nutrition supplements ama antioxidant ambazo ni muhimu sana tuweze kuzipata. Kwa antioxidant ni za muhimu kweli kweli, na antioxidant ambazo ni za msingi sana, mimi I do believe kupitia ambazo zimetoka na kampuni ya Forever Aloe Vera Company. Kwa nini? Kwa sababu Aloe Vera Company ni kampuni ambayo imejihakikishia katika ubora wa kutoa nutrition supplement nzuri sana kwa ajili ya mfumo wa mzunguko wa damu, lakini sio tu moyo tu ufanye kazi vizuri, afya yako kwa ujumla ikae very stable. Na imefanya hivyo kwa sababu nyuma yake kwanza imefanya kutokana na utafiti. Unajua kampuni ya Forever ni kampuni ambayo ina focus pia kwenye utafiti wa hali ya juu, kutoa kitu ambacho ni standard za kimataifa. Na uzuri ni kwamba vitu vyote vimekuwa certified, na kikubwa kabisa mashirika makubwa yameweza kuzipitia na kuzihakikisha kama ni bidhaa bora ama ni supplement nzuri kwa ajili ya matumizi ya binadamu yoyote. Lakini kikubwa ambacho mimi nakipenda ni hii kukuwa na 100% money back guarantee. Unajua ukishapata kitu ambacho unapata guarantee, kana kwamba ukatumia bila matokeo, una uwezo wa kuja mezani na kuzungumza. Mimi hiyo inanipa imani kubwa sana kwa sababu tu ya kujiamini kwa kampuni, na hiyo pia na sisi pia tumeweza kujiamini kupitia ubora wa hivyo virutubisho ama supplements ama antioxidants ambazo kampuni kama kampuni iko nazo. You see? Kwa hiyo unapata guarantee kutokana na ubora wake na utafiti wa hali ya juu. Tunafahamu aloe vera ipo kila sehemu na nyumbani kwetu, wapi huko mnalima aloe vera, lakini aloe vera kama aloe vera is the best. Toka miaka na miaka aloe vera imekuwepo, lakini kwa nini aloe vera ya Forever? Unajua aloe vera jinsi ilivyo, ina haya maganda ya nje ambayo ni machungu, lakini pia ina huu unjano njano ambao tunaita aloin. Mara nyingi tunachemsha aloe vera, unachukua aloe vera hata haijakomaa vizuri, ukichemsha tu tayari hii aloe vera ni protein. Kwa kuichemsha tayari unaua protein zilizo ambazo ziko humo ndani. Sasa Forever inaweza kuchukua hii aloe vera baada ya kukomaa vizuri, ikaondoa maganda ya haya nje ambayo ni machungu sana, ikaondoa hui aloe. Aloe inafanya kazi kubwa sana kwenye kufelisha figo. Wako watu wengi sana ambao wanakunywa aloe vera, baada ya muda anaanza figo zinaanza kufeli feli because of those aloe. Kwa hiyo Forever kama Forever inaondoa na inahakikisha kuondoa kwa mikono ili kuhakikisha upate kitu ambacho ni sahihi kabisa. Wanaiondoa hiyo, wanakuachia hii jeli ya katikati. Hii jeli ya katikati ndio inatumika kutengeneza hizi bidhaa za Forever. Na bidhaa za Forever na haichemshwi, inakuwa stabilized tu. Na ikiwa katika mazingira kama unaipata aloe vera as pure aloe vera. And remember, hii aloe vera sio dawa, ni virutubisho, na watu wengi wamevitumia hivi virutubisho ama supplements wakapata afya nzuri. Eventually wanasema nimepona, nimepona. Kumbe magonjwa mengi yanakuja kukosa tu lishe bora, na hizi hapa ndo nutrients zinakuwa supplied kwa wingi ama kwa kiasi ambacho mwili ndivyo unavyohitaji. Na ziko bidhaa nyingi ambazo zipo. Hii aloe vera ambayo ndio kinywaji mama, kinywaji kikubwa sana kwenye kampuni ya Forever. Kwanza, kitu ambacho watu wengi huwa hawaelewi, hizi bidhaa za Forever, na hiyo ni sababu ambayo mimi binafsi naweza nikasema mbele nikazungumza. Bidhaa za Forever, achilia mbali kazi ambazo zinazozifanya, kazi nyingine kubwa sana ambazo watu huwa hawaelewi, bidhaa hizi zinasaidia dawa za mahospitalini ziweze kufanya kazi vizuri. Nairudia tena vizuri, hizi bidhaa za Forever zinasaidia dawa ziweze kufanya kazi vizuri. Kana kwamba mtu yuko na dawa zake vizuri, akatumia na hizi bidhaa za kampuni ya Forever Living, zinahakikishia dawa kuweza kufanya kazi. Na ndiyo maana watu wengi ambao kwa bahati ni wagonjwa wakapata kutumia na hizi products, wakati wanapata matibabu yao ya kawaida, wanahakikishiwa kuimprove afya zao vizuri baada ya kutumia hizi products pamoja na matibabu yake. Mtu hatakiwi kuacha matibabu ya kihospitalini, ni muhimu sana. Na hizi products zinafanya kazi pale ambako kama daktari ama mtu wa afya amekupatia dawa zako au dawa zake, akwambia bwana tumia hizi na hizi na hizi baada ya vipimo. Basi kama imetokea hivyo, Basi hivyo hivyo ziko products ambazo zinaweza zikapita nyuma yake kuweza kuimarisha ile afya yule mtu. Yako magonjwa mengine ambayo huwa hayatibiki mahospitalini. Kama kuna magonjwa ambayo hayatibiki mahospitalini, it's very rare bidhaa kama nutrition supplement zikaweza kuyatibu. Yawezekanika either ni mtu amezaliwa nayo ama ni magonjwa ambayo kwa bahati hakuna namna ya kuweza kuyarevise. Now with that, hata products nazo pia nutrition supplements haiwezi pia ikaziimprove katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo ni swala la msingi sana. Kwa hiyo moja kati ya bidhaa ya msingi ni hii aloe vera. Aloe vera ina asilimia 99.7 is pure aloe vera. Ni aloe vera yenyewe, lakini pia kazi yake kubwa ya msingi sana ni kwenye mmeng'enyo wako wa chakula. Inaenda kuensure seli zako za mfumo wa chakula ziweze kufanya kazi vizuri, zinaenda kusafisha mmeng'enyo wako wa chakula. Kwa kusafisha mmeng'enyo wako wa chakula, zinaensure chakula chako utakachokuwa unakula kinakuwa kinafyonzwa vizuri kwenye mwili wako. Kwa kufyonzwa vya nutrients zikifyonzwa mwilini, zinaensure kinga yako ya mwili kuweza kuongezeka ama kufanya kazi effectively. Kwa kutumia aloe vera gel inaenda kuisupport absorption ya kile ambacho umekula, kinaenda kwenye damu na kwenda kufanya kazi yake vizuri. Lakini pia hii aloe vera inakupatia energy nzuri. Unajua kuna wakati labda unachoka una nini, lakini aloe vera yenyewe inakuongezea energy, inakupatia extra energy. Lakini sio tu hiyo, inasaidia hata kwenye kufanya zile seli ziweze kujizalisha mara kwa mara, na ndio maana tunasema ina renew seli zako. Aloe vera gel utakapokuwa unaitumia pamoja na kusafisha mmeng'enyo wa chakula, mzunguko wa damu, kinga zako zikae vizuri, seli zako ziweze kujizalisha vizuri, pia inapambana kuweza kuondoa taka mwili, those free radicals mwilini. It's a very strong antioxidant we do have. Lakini pia kingine kwenye hii aloe vera gel ni bidhaa ambayo inasaidia absorption of any other supplements ziweze kufyonzwa na kuweza kufanya kazi vizuri kwenye mwili wako. Na hii inatumika kama vile catalyst, kama vile ni appetizer, kama vile whatever you can call it, kama vile sijui ni ice kwenye keki. Yani aloe vera ni bidhaa mama ya matumizi ya mtu yeyote. Kama mtu upende kuzeeka, tumia aloe vera gel. Kama mtu, na hii aloe vera gel ni mtu yeyote anaweza akaitumia, kuanzia mtoto mdogo mpaka mtu mzima. Of course kuna conditions ambazo kama mtu hajaizoea, maybe labda mtu ambaye ni mjamzito hajawahi kuitumia ndio anaweza asiitumie, lakini mtu yoyote yule anaweza akaitumia, hata watu wadogo sasa pia akaitumia aloe vera. It's very good. Na hii sasa hivi iko very ni nyepesi nyepesi fulani hivi ambayo haina, yani inaenda vizuri kabisa, na kipekee ina penetrate kwenye cell kwa haraka vizuri ipasavyo. Ndio maana mtu anaweza akapata matokeo kwa haraka sana anapokuwa ametumia hii aloe vera gel. Kwa hiyo aloe vera gel is the very best product, na kwenye mfumo wa moyo inasaidia pia kuweza kusaidia moyo uweze kufanya kazi vizuri. Kwa aloe vera gel is the best, lakini pia of course Clean 9 program hii ni kwa ajili ya kumaintain uzito. Unapokuwa na moyo wako vizuri, basi maintain uzito wako. Clean 9 inasafisha ndo vile, na hiyo ndo detox program kwa ajili ya kusafisha, kumaintain uzito wako ukae vizuri. Ukisha maintain uzito wako vizuri, ndipo sasa utaanza kutumia kumaintain mwili wako ukae vizuri zaidi. Of course kuna changamoto za afya ambazo ni ngumu sana kuweza kuzielezea. We do have this Argi Plus. Argi Plus ni supplement nzuri kwa ajili ya kusaidia mishipa ya damu. Inaruhusu mishipa ya damu iweze kutanuka na kuachilia nutrients ziweze kupita vizuri. Hii ni moja kati ya bidhaa ambayo imefanyiwa utafiti na mtu aliyefanya utafiti kwenye hii alipata Nobel Prize duniani. Kwa hiyo imefanyiwa utafiti wa hali ya juu ambayo haina, yani haina hata huwezi ukawaza chochote kile, lakini pia inasaidia katika nutrients ziweze kupita vizuri. Oxygen inazalisha oxygen. Kwa nini? Ina nitric oxide ambayo ina release oxygen, na oxygen ndio muhimu sana. Kumbuka damu inapoenda inatoka kwenye moyo kwenda kwenye mapafu kwenda kuchukua oxygen, nao una supply oxygen mle mle ndani, unapatia relief ya moyo wako ufanye kazi vizuri zaidi, muscle growth ifanye kazi vizuri. Lakini sio tu hiyo, pia ina anti-aging effect, na kwenye moyo inasaidia pia blood vessels zikae vizuri zaidi, ina dilate blood vessels kama hivyo, you can see, unaona damu inapita kwa uzuri zaidi. Argi Plus is the very very important na kusaidia hata mishipa na bone and tissues zifanye kazi vizuri na kuwa na ngozi yako pia ikae vizuri zaidi. Mtu yote ambaye anapenda kuwa na moyo ufanye kazi vizuri, supu usichokechoke ovyo, basi Argi Plus is the best.
Lakini pia we do have Arctic Sea, mafuta ya samaki. Mafuta ya samaki ndio mafuta ambayo yanaenda kuregulate zile cholesterol, low density lipoprotein, high density lipoprotein. Hii ni bidhaa mama. Hakuna bidhaa nyingine ambayo inaenda kuregulate yale mafuta mabaya na mazuri, inaenda kuyashusha yale mabaya na kupandisha yale mazuri. Mafuta ya samaki yaliyoko masokoni yaliyo mengi hayana uwezo ya ku raise yale macholesterol ambayo ni mazuri. Forever pekee we do have this Arctic, new Arctic Sea, na imetoka katika mazingira mazuri kwenye bahari ya Arctic ambayo ina uchafuzi mdogo sana wa kimazingira, na ndio maana hata watu ambao unakuta wana allergy na samaki wakitumia mafuta ya samaki wanapata matokeo mazuri sana kupitia mafuta ya samaki. Kwa hiyo niliko na watu ambao walikuwa na allergy za samaki wakatumia mafuta ya samaki wakapata matokeo mazuri sana. So don't worry about mafuta ya samaki ya Forever, na lakini pia ni mazuri sana kwa ajili ya brain cognition, hiyo ufahamu wa kiakili, kwa hata mtoto mdogo anatakiwa aweze kuyatumia. Moyo ufanye kazi vizuri, kumbuka macholesterol yale, mishipa ya moyo ya damu ifanye kazi vizuri because of the mafuta ya samaki. Mood booster. Ukitumia mafuta ya samaki, of course hata aloe vera gel pia inakuongezea mood fulani hivi, hata kama una stress ya ajabu ajabu unaipata mafuta ya samaki. Damu inapokuwa imezunguka vizuri, stress nyingine zinakuwa zimepotea au zimepungua, na ina prevent wrinkles. Ndio maana hata kwenye watu ambao wanapenda kuwa na ngozi muonekano mzuri, bado mafuta ya samaki na pia ni mazuri kupitia hivyo kuona vizuri. Lakini sio tu hiyo, inaongeza hata kinga ya mwili na mfumo mzuri mzima wa moyo ufanye kazi vizuri. We do also have Absorbent C, vitamin C ni muhimu sana. Vitamin C hii ni supplement ambayo inaenda kufanya fiber formation. Fiber formation ndio zile ambazo vinyuzi vinyuzi vidogo vidogo ambavyo vinatengeneza either misuli ama blood vessels zikae vizuri, inaenda kuunganisha ile misuli, vitamin C au Absorbent C. Ndio maana hata mara nyingi mtu akiwa labda anapata vidonda mdomoni anapewa vitamin C, scurvy ugonjwa ule unakuta ni lack of vitamin C. Ile ndio sehemu rahisi sana. Vitamin C inaweza kama vile kushona shona vile vinani misuli kae vizuri, lakini pia is a very strong antioxidant kwenye mishipa ya damu, ina ensure mishipa ya damu iwe ikae imara, yani zile fibers zijialign vizuri zaidi, vitamin C. Na mtu ambaye mwenye changamoto ya moyo anataka mani moyo wake ukae vizuri, basi Absorbent C ni nzuri aweze kuitumia pamoja na supplement ambayo of course tumeangalia hapo, inaongeza kinga, ina maintain blood vessels, healthy gums tumeizungumza hiyo, lakini pia produce collagen for skin and bones. Hiyo ni vitamin C muhimu sana, but also we do also have garlic. Garlic ni muhimu sana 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 kufanya mishipa ya damu iwe strong and firm. It's very very important. Kwa kufanya strong and firm inazuia hata mishipa ya damu isiweze kupasuka kwa haraka. Leo hii labda mtu mwenye pressure ya muda mrefu, rahisi sana mshipa kupasuka. Ukipasuka mpaka ukipasukia kwenye ubongo kule unapata stroke. Ukipasukia kwenye moyo ama ukiziba kwenye moyo unapata cardiac failure ama cardiac attack hizo. Kwa hiyo mishipa ya damu ama moyo ufanye kazi vizuri, mafuta nani garlic thyme is very very important. Lakini pia ina lower inapunguza zile cholesterol ambazo ni mbaya mwilini. Lakini pia garlic ni strong antibiotic, ina pia pambana na infection. Kama una infection ajabu ajabu huko kwenye mwili wako, basi garlic itakuwa imecontrol hiyo. Unavyozidi kuitumia tayari ina control hata infection. Mara nyingi tuna control infection kuanzia kwenye mfumo wa upumuaji kwenda hapa juu. Kwa hiyo ni muhimu kwa unaitumia kwa ajili ya kuongeza kinga yako za mwili. Kumbuka inaongeza kinga za mwili vizuri sana garlic thyme, because it has a antibiotic effect pia. Lakini pia ni muhimu pia kuangalia hizi minerals ambazo nazo pia zinaenda ku regulate pressure. We do have potassium. Ukiangalia kama potassium ina relax hata misuli. Umeona potassium, magnesium, calcium. Calcium supplement ambayo inasaidia smooth muscles ziweze kufanya kazi, na kwenye smooth muscles nyingi ni kwenye moyo. Moyo una smooth muscles, kwa hiyo pia inafanya kazi ya moyo uweze kufanya kazi vizuri. Kwa hizi ni minerals ambazo za msingi sana. Kwa hiyo anything with this minerals pia ni muhimu sana iweze kuwepo kwenye afya yetu. We do also have vitamins, nutrients kama hizo, potassium, vitamin C, vitamin D ni muhimu sana kwenye afya ya moyo, moyo wako kufanya kazi vizuri na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna folic and B12. Hizi nazo pia zinasaidia sana kuzalisha damu, damu yako ikae vizuri, lakini pia kuweza kucontrol seli zako za damu ziwe stable, zikae vizuri. Be aware, hizi sio dawa, ni supplements, virutubisho kwa ajili ya kuimarisha, kuboresha na kujenga mwili wako, just to stimulate your cells zikae vizuri, lakini kikubwa pia ni kuprevent na kumaintain afya yako ikae vizuri. We more of prevention Ni muhimu tukazitumia, sio mpaka tuwe na changamoto, tutumie tu hata mapema tu uweze kuwa una afya nzuri zaidi. Kumbuka ambacho tunakifanya sisi, just we solve people's problems, and by solving people's problems, sasa unaweza pia ukachukua katika mfumo wa kibiashara kwenye upande mwingine. Hayo ndio maisha ya msingi zaidi. Kwa kumalizia, tunaambiwa kabisa kwamba linda moyo wako kwa uangalifu wote, maana humo zatoka chemichemi za uhai. Moyo wako ni kitu cha msingi sana, ulinde moyo wako vizuri sana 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 wakati tunamalizia. Lakini pia kikubwa cha msingi sana ni hizi sasa. Hii nayo pia ni tiba kweli kweli, tiba ya moyo ndugu zanguni. Hizi na hizi kunazo pia ni tiba za moyo, inaondoa chunusi sugu, mapunye, harara, miwasho sugu. Hizi nazo pia zinatibu moyo. Kuna watu wengine changamoto moyo unawauma, kumbe ni upungufu wa hii lack of these vitamins. This vitamins it's also very very important. Inaleta mng'ao wa ngozi. Ukiwa na hizi hata ngozi yako inang'aa. Kama huna these vitamins, nazo pia ngozi inakuwa kwa sometimes huna nuru kwa sababu pia lack of these vitamins. No, these vitamins they are also very important. Ni tiba ya moyo. Unajua unaweza ukapata hizi hata kama ulikuwa na mapressure, ma stress ya ajabu ajabu yanatulia. Kwa hiyo these vitamins they are very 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 important. Inaongeza nguvu za kiume. Kuna wengine nguvu za kiume hawana kwa sababu ya this vitamin. This vitamins zitakapokuja hata nguvu zinakuja. Kwa hiyo naboresha tendo. Kwa hiyo kwa heshima, of course pia zinaongeza heshima na kusikilizwa. Kwa hiyo these vitamins they are very very important. Pamoja na ku maintain afya, ulaji na nini, lakini these vitamins they are very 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 important, my friend. Tumezungumza kuhusu afya ya moyo, ku maintain moyo wetu, kuulinda moyo wetu. Hizi sio mpaka uwe mgonjwa, ndugu yako wewe, tuanze kuzitumia. Unajua, na unavyozidi kutumia hizi products unakuwa na afya nzuri. Na along the way, unajua kuna watu ambao wanakuwa na stress ya ajabu ajabu, na moyo pia nao ndo unachangia. Na wavumilivu wengi sana wanakuwa na afya nzuri ya moyo. Wale ambao ni wavumilivu, machangamoto ya moyo hawana. Kwa hiyo sisi watu ambao ni wanapenda kuwa na afya nzuri ya moyo, basi wa maintain afya nzuri ya moyo, lakini pia kuondoa stress kama hayo ni vizuri sana kuweza ku maintain hivyo. Na kabla ya kushukuru, yes, of course ndo nafikia mwisho, nataka nadhani niruhusu maswali machache. Kuna message sijazisoma, niruhusu maswali machache sana kwa sababu ya pia tuko nje ya muda. I can see some messages, sijui kama ni maswali au nini, lakini ngoja nisome kama ni maswali. Mungu wangu, nguo zinakuja zenyewe. Okay, nadhani okay. Na kama kuna maswali na naruhusu maswali machache because we still have some few minutes kabla ya muda wangu ambao nimepewa na mamlaka husika kuweza kuisha. We have some few minutes before we end up this session. Kwa kama kuna mtu ana swali, karibu sana kuhusu afya ya moyo, namna gani kuweza kufanya moyo wako ukae vizuri. Ya, tunajua, unajua hata ushabiki wa mpira nao pia unaelezea sana. Watu mashabiki wengi wa Simba wana changamoto ya moyo, moyo wanawauma sana. Sasa hivi watapata, ni muhimu sana waweze kupata hizi supplements sababu wana pressure kubwa sana. Mashabiki wananchi wana enjoy sasa hivi kwa sababu moyo wao umetulia na nini. Kwa hiyo hapo nilikuwa nachombezea tu kuweza kuwajua watu wenye changamoto ya moyo, basi wewe ukishamgusa tu kama ni mshabiki wa Simba, wewe mpatie products. Kama ni mshabiki wa Yanga atakuwa tayari anatumia hizo products, hamna shida. Imechomekea tu wala hamna shida, hiyo ni njia nani. In case kama kuna swali lolote lile ndugu zanguni, tunapataje? Hamna maswali na naamini. Au nauliza, nina tatizo la moyo lina miaka 14 sasa, muda mwingine nakuwa na hofu na hasira. Of course ya hasira na zinakuja nyingi sana. Kwa hiyo ambapo tumeyazungumza ndio hivyo, na hasira na hofu, yani na unakuwa una gubu, ile gubu sasa, hiyo gubu ndo hatari kweli kweli. Kwa hiyo cha msingi ni kutumia, tumeshasoma pale zinapunguza stress, Arctic Sea, Ag Plus inafanya mzunguko wa damu, blood pressure yako itakapokaa vizuri, basi uko vizuri ndugu yangu. Kwa hiyo wala usijali, ambapo tumezitumia ndo zinazitumie. Tumia dawa zako kama kawaida, weka na hizo products zitumie vizuri, na ile vitamin ya mwisho i regulate. Kama iko mbaya, basi unaweza ukaiweka vizuri ndugu yangu. Mimi naomba unisaidie hiyo PDF. Okay. Mamlaka itakuwa imeshafanya kazi vizuri, kwa hiyo wala usijali. Asante sana, tumepata nondo, ila hapo mwisho umearia. Utakuwa nani kolo huyo ana shida. Okay, tunashukuru sana. Naomba kuuliza swali lakini please allow to ask. Yes, you can ask. We are here to assist.
Mzee ana tezi dume, mikojo inapita, yupo Bugando. Tezi dume of course ni muda siku nyingine, ningependa tu focus kwenye moyo, lakini kama tezi dume of course kuna program zake, bidhaa zipo kwa ajili ya hiyo, kwa hiyo wala ina, lakini pia matibabu yaendelee kama kawaida. Tunapata vizuri okay, Singida. Okay. Okay, thank you. Unmute me. Sasa huyu unmute me, eno sio ataweza kanisaidia ku unmute huyu Idrisa Zaidi. Anataka sio kuongea, I think. Good presentation. Thank you. Thank you. Embu huyu Idrisa labda angenyosha kama mkono. Si ndo? Okay. Si ndo huyu? Ehe. Kiongozi, nimesha ku unmute, nimesha kunani hapo. Huyu nani huyu? Si ndo huyo nani? Hebu nimeona umenyosha mkono. Anyways, nadhani unmute. Sasa huyo tushamu unmute lakini bado anaona kama vile hata nani. Okay, thank you. Inakuja. Moyo umenisumbua mno, sijawahi kupata furaha kabisa. Pole kiongozi wangu, wala usijali. Usijali, mambo yatakaa tu vizuri. Tapata tu mwongozo sahihi, kuwa na amani. Wengi wengi wanapata double beat kwenye moyo, inasababishwa. Ndio hiyo hiyo mapigo ya moyo ambayo hayaeleweki. Changamoto ndio moyo unakuta hauko sawa. Mapigo ya moyo yanakuwa hayaeleweki, mara pa, pa, pa. Inatokeaga hivyo. Kwa hiyo moyo tayari ushaanza kusumbua. Bidhaa ndio hizo hizo, bidhaa uzuri, bidhaa ndio hizo hizo, lakini pia kama yuko hospitalini atumie dawa zake kama kawaida. Basi mimi nadhani Enos kaondoka ni? Basi mimi niruhusu maswali kwa muda mfupi. Kama kuna maswali naomba mawasiliano yako. Okay, wala usijali. Aliyekukaribisha hapa atakupatia, kama kiongozi wako anao mawasiliano yangu vizuri tu, kwa na maana utamuuliza aliyekukaribisha hapa, naomba mawasiliano, au atakupatia kwanza mwongozo wote husika. Inapobidi tutawasiliana kwa pamoja, wala haina shida. Enos hayupo. Haya basi, nashukuru. Kama nadhani session tutakuwa tumemaliza, maana maswali nimeruhusu maswali siyasikii. Au kuna mtu ana maswali? Huyu amenyosha. Okay, na unmute huyu nani? Ehe, karibu kaka. Huyo naye haongei. Haya.
Okay.
Haya.
Kwanza halo,
Ehe.
habari kwanza napenda kutoa shukrani za dhati kwa kuweza kutupa elimu kama hiyo na kupongeza kwa somo kama hilo, naamini limewafikia wengi ambao walikuwa hawafahamu somo kama hilo. Lakini pia mimi napenda kuweza kuuliza maswali pia na kutoa mchango katika somo la leo. Na moja kati ya mchango ambao naweza kutoa ni sehemu pale ulivyozungumzia, moja kati ya sababu mtu anaweza akapata pressure ni mtu anayetumia madawa. Na katika masuala ya madawa naweza nikaongezea kwenye pointi moja, mfano wa madawa ambao watu wanaweza wakapata pressure ni wale wanaotumia uzazi wa mpango. Watu ambao wanatumia uzazi wa mpango wapo katika riski kubwa sana kuweza kupata ugonjwa wa pressure. Moja kati ya kwa mfano kwa kitaalamu anasema COC, nasema combine zile contraceptive nini.
Sawa.
Mtu anayetumia COC yupo katika hatari kubwa sana ya kupata nini? Kupata pressure. Kwa sababu COC asili yake ina tabia ya kuongeza pressure. Kwa hiyo ukiwa ndio mtu unatumia sana madawa unaweza kupata, upo katika riski hiyo.
Sawa.
Lakini swali langu lingine ambalo nataka nikuulize, dunia sasa hivi upo katika mfumo wa genetic engineering.
Sawa.
Sasa kwa mfano sisi tunaoishi mjini tufanye kitu gani ili tuepukane na mfumo wa genetic engineering? Kwa sababu vyakula vingi tunavyovitumia No way out ambayo ya kufanya ili kuweza kukimbia mfumo. Ukiangalia hizo mboga za majani zinapuliziwa dawa all of the time. Ukizungumzia sijui nyama, ukizungumzia mpaka sasa hivi samaki sasa hivi wanakuwa wanafuga samaki. Wakifuga samaki lazima watie dawa ili samaki waweze kukua vizuri. Ukizungumzia hao kuku, almost the same. Sasa kama daktari wewe una njia gani mbadala tunaweza tukafanya ili kuweza kuepuka mfumo wa genetic engineering?
Of course, kuepuka hatuwezi kuepuka kwa sababu
Lakini swali lingine ambalo nataka niweze kukuuliza
Sijakusikia hapo mara ya pili.
Lakini swali lingine ambalo nataka niweze kukuuliza, gani tutumia ili
Mbona swala la pili,
au
swala la pili halijasikika vizuri kiongozi. Lilikaruzo swala la pili sijalisikia.
swali langu la pili nilikuwa nauliza, swali la pili nilikuwa nauliza hivi, kuna watu wenye tumezungumzia tiba mbadala infection, si ndio? Labda tumezungumzia mtu akiwa na cholesterol, si ndio?
Yeah.
Lakini pia tukaona baadhi ya magonjwa mbalimbali ambayo yanahusiana na masuala ya moyo, tukazungumzia atherosclerosis, tukazungumzia cholesterol and so on.
Yeah.
Lakini sasa nataka na pia ukazungumzia masuala ya valve disease. Sasa nazungumzia kwa mfano na valve disease au valve problem. Sasa tutatumia gani tatizo la valve na
Hivi ni network yako ama ni nini?
inawezekana amezaliwa nayo ni changamoto.
Kama network ina shake. Yaani network yako sio ina shake.
Oh,
Yaani swala la kwanza ndio nimeelewa, la pili ni sijalielewa vizuri. Hebu make it short, network naona.
basi labda network. Sasa hivi unanisikia?
Hapa nakusikia.
Unanisikia? Nilikuwa nauliza hivi, tumezungumzia namna mbalimbali za kutibu moyo, ndio?
Yes.
Na tukaona baadhi ya supplement ambazo tunazitumia kwa ajili ya kutibu maradhi ya moyo. Sasa mimi nilikuwa nakwambia mtu mwenye matatizo la changamoto ya valve problem amezaliwa nalo au hajazaliwa nalo, labda huyu mtu hajazaliwa nalo, kwa ajili ya kuweza kumsaidia mtu mwenye changamoto hii. Lakini zungumzia issue za yani nasema evolution ya nini ya mawasiliano umezungumzia. Sasa kwa mfano tunapata somo tunakutana na watu labda tunakaa nao tunazungumza nao. Sasa na watuulize sasa, wakituuliza evolution ya hii ya mawasiliano ni moja ya kupata maradhi ya nini ya moyo. Sasa tulikuwa naomba kunielimisha mimi uhusiano ikiwa namaanisha ni physiology yake uliopo baina ya mawasiliano kama mtu akapata changamoto ya nini ya kama ulivyoelezea pale la mdomoni tunakuta maradhi ya moyo. Ilikuwa ni swali langu la tatu.
Yani
Nikitoa chance kwa swali basi mimi ni
network nimesikia kwa shida shida. Network nimesikia kwa shida shida sana.
oh.
Lakini nakumbuka swala la kwanza ni changamoto ambazo tuko nazo za teknolojia na namna gani tunaweza tuka avoid. There is no way tuka avoid kama ku avoid teknolojia, lakini tuna namna gani ya kuweza kupambana nayo tu. Namna ya kupambana navyo ndio ile kufanya mazoezi, kula vizuri na kutumia supplements, utakuwa umepambana nayo tu vizuri, sababu hauwezi ukakwepa. Dunia ndio tuko nayo sasa hivi. Lakini issue ya uliongea nilisikia kidogo kama valve, issue za valve. Valve mara nyingi issue pale itakuwa ni almost ni operation tukaweza ku regulate hiyo hali. Sababu kama valve zimefeli, obviously lazima atakiwa baadhi ya vitu viweze kuallow damu iweze kupita tu sehemu moja. Kwa kama ni valve supplement, kama supplement, unless labda pale labda pana infection labda imetokea hiyo, ndio unaweza labda aka benefit with the supplements. Lakini vingine sijakusikia sana vizuri, labda unaweza labda ukaandika messages ama maybe next time au sijui anyhow. Maana nadhani internet ilikuwa inasumbua kwenye swala la pili.
Kwa maana nimeomba uweze ni unmute ili kuzungumza. Mwisho ilikuwa ninazungumzia kwamba physiology iliyopo baina ya evolution ya mawasiliano mpaka mtu ya kupata hii za pressure au changamoto za moyo. Nilikuwa nahitaji kujua kwa sababu sisi tunauliza maswali sasa, kumwambia mtu hapo
Physiology ya virusha. Okay, ngoja nikujibu tu kitu kimoja. Unaamini kwamba kuweka simu mfukoni kunapunguza nguvu za kiume?
Hiyo ni nimesikia sasa hivi na hisia ndo naifahamu ya simu, sija prove kwamba ni au not.
Hello? Ah, bado hujaprove. Lakini kwa kufikiria tu kawaida, do you see kwamba kuna effect ya mionzi ya simu, ama kwa nini wanatushauri tusilale na simu karibu? Ulishawahi kupata na simu karibu?
Hiyo Yeah, hiyo pia ndani ya mwaka huu nimesikia, lakini inakuja na niliona watu wanashauri na madaktari baadhi walikuwa wanashauri kwamba mtu ukilala usilale karibu na simu yako, kwa sababu ile simu kuna some effect inatokea. Sasa bado sija prove na sijafuatilia in deep.
Okay. Of course bado hujafuatilia, lakini kitu ambacho kinakuwa connected is just the rays ambazo ile mionzi ambayo iko around there. Ile mionzi ni rahisi kuathiri mishipa ya fahamu na mishipa ya damu katika hali ya kawaida. Kama mionzi imeweza ikaathiri brain, there is no way kama tunaambiwa sasa hivi hata kama mwanamama akiweka simu kwenye maziwa, hata pesa tu, sarafu tu hizi zenyewe tunaambia mama asiweke hela kwenye maziwa, zina changamoto ya kansa. Mechanism physiology, what's the physiology there? Utaangalia kabisa inakuwa nini kinasababisha. Kwa hiyo kikubwa ni power ya mionzi ambayo inakuwa pale katikati yake, na ndio maana hata simu tunapoweka mifukoni zina madhara sana kwenye nguvu za kiume. Zamani of course
Kwa maana hiyo inatokea baadhi ya wanaume wenzetu au vijana marijali, baadhi ya ambao si marijali, inaweza ikawa ni reason ya kutokana na simu pia, si ndio?
Ni nini sababu ya nini?
Yaani kwa watu moto ya kutokuwa kupungua kwa nguvu za kiume, maana zimepungua kwamba
Kwa pia inachangia kwa kiasi kikubwa tu, inachangia. Unajua sio sababu moja ambayo inachangia, sababu ziko nyingi. Sasa hii kidogo, hii kidogo, hii kidogo, hii kidogo, then in a long run inakuwa unapata changamoto kubwa zaidi. Na ndio na hiyo pia na hatuwezi kuiepuka. Tunafanya nini? Lazima pia utafute option ya kuweza kupambana nayo.
Ndio. Basi sawa, basi mimi nasema kwa leo, lakini cha mwisho naomba hii slide zako ukatutumia na sisi ukawa ni moja kati ya simu ambayo tunaweza kuzitumia sisi kama sisi, inawezekana?
Hii presentation
Yes, presentation yako ni slide ambazo unazitumia.
I think imekuwa recorded kwa mamlaka itafanyia kazi. Nilivyoanza imekuwa recorded. I think mamlaka itaifanyia kazi, kwa hiyo hiyo kitu wala usijali.
Basi sawa, nashukuru sana kwa ushirikiano wako.
Karibu kaka, karibu. Kuna mwingine amenyosha mkono, nadhani sijui au muda nao umeisha, maybe labda kama kuna swali jingine. Naona wengi sasa wamesha left. Basi kuna maswali mazuri, sema network ina nakupa network imeenda pembeni. Okay, mimi nadhani tutakieni jioni njema na wakati mwema na usiku mwema. Mungu akubariki wote na sote kwa pamoja, wakati mwingine tena tukijaliwa. Jioni njema na usiku mwema.